Tayib, kabla sijaangazia maudhui ambayo niliandalia, mwajua kwamba kuna neema ambayo Mwenyezi Mungu aliyopatia masahaba hajatupa sisi. Neema hiyo ni kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila Mwenyezi Mungu kwa rahma zake hajakuwa ni mwenye kutunyima sisi neema hii kesho akhera, ikiwa tutatekeleza mambo manane. Kuna watu wanane ambao watakuwa pamoja na Mtume Muhammad kesho akhera, na ukiwa naye bimaana uko janna, sio? Kwa hivyo leo insha Allah nitawaeleza amali nane ambazo tukiyatekeleza itakuwa sababu ya kuwa pamoja na Mtume Muhammad kesho akhera. Na hii ni amali adhimu na ni jambo muhimu sana, kwa sababu ikiwa mpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utatamani uwe pamoja na yeye kesho akhera. Na Allah amebainisha kwamba kuna watu watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi wa Qur'an. Na hao watu ambao watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho akhera hawatakuwa pamoja na wao kwa sababu wao walikuwa wamepewa mali duniani. La, hawatakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti kwa sababu walikuwa na ilmu. La, hawatakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti kwa sababu wao ni familia, ni ashraf, ni familia Mtume. La, hao watakuwa pamoja na Mtume kwa sababu wameweza kutekeleza baadhi ya amali. Na leo mimi na wewe nataka tuwe pamoja na Mtume kesho akhera. Nani yuko tayari? Wallahi mimi niko tayari. Mwataka nani yuko tayari kuwa pamoja na Mtume Muhammad kesho akhera? Alhamdulillah. Ikiwa uko tayari kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya amali ukiyafanya utakuwa pamoja na yeye. Na leo nimekusanyia amali nane ambazo ukiyafanya utakuwa pamoja na Mtume kesho akhera. Na hii ndio maudhui niliyoandalia, lakini muonaje tufungue kikao chetu na Qur'ani tukufu, aya ambazo zinaangazia ni kina nani watakuwa pamoja na Mtume kesho akhera, na tutasomewa na Qari Muhammad. Na hizi ni products za Kajiado County. Sheikh ni project wa Kajiado County Raf University ambaye ni Islamic International University of Kenya. Sheikh Muhammad, Sheikh Abdurrashid Hilali ni product wa Kajiado County, hii university kwa Islamic University of Kenya, Raf University. Sheikh Muhammad ni product wa Kajiado County, ni graduate wa Umma University. Hao ni watoto wenu wamesomea hapa hapa hii county. Na nyinyi pia county, nyinyi mmezaliwa hapa, na mkiendelea mkisoma hizi university Allah atawafungulia. Mwenyezi Mungu habagui, Mwenyezi Mungu hachagui, Mwenyezi Mungu ukiwa na nia nzuri Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Vijana hawa wawili ni majirani zenu, ni watoto wa hii kaunti ya Kajiado wamesoma hapa. Na naomba Allah ajalie kwamba katika hii kikao hawa watoto tupate Abdurrashid mwingine na Qari Muhammad mwingine. Semeni amin. Naomba Allah awape thabati, azidi kuwafungulia na tupate product kutoka Kajiado County. Mashallah, their home ground. Kwa hivyo wacha tuanze. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، ذلك الفضل من الله، ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Nilipokuwa naanza muhadhara niliwauliza swali. Hatukubahatika kuwa jirani au kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam duniani. Je, mungependa muwe pamoja naye kesho akhera? Na yote mkanyanyua mkono mkasema mko tayari. Na nikafahamisha ya kwamba kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu haangalii nasaba yako wala elimu uliyokuwa nayo, wala Mwenyezi Mungu haangalii cheo chako wala mali yako wala rangi yako wala kabila lako. Anachokiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni matendo yako, na haya matendo ndiyo sababu ya wewe kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho akhera. Na tunaposema kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho akhera, tunalolikusudia ni kwamba ukiwa pamoja naye, bimaana Mtume yoingia peponi na wewe pia utaingia peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia njia ya mafanikio kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la kwanza ambalo tutakana tuwe nalo tunapokuwa na hamu ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ipo shahidi ya kwamba mapenzi unayokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa sababu ya wewe kuwa pamoja naye kesho akhira? Naam, tunao shahidi. Hadithi iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, anayetusimulia hadithi hii ni sahabi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'an as-sa'a faqala ya rasul Allah mata as-sa'a. Asema kulikuja mtu katika kikao, na katika baadhi ya riwaya yasemekana ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yazungumza na waumini na masahaba. Huyu mtu akainuka kumkatiza maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuuliza swali. Akasema, ya Rasulullah, mata saa, minna swali, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakumjibu kwa sababu alikuwa na mazungumzo, akaendelea na khutba yake. Yule alipoona kwamba hajibiwi akakaa, akainuka tena, na ili hali ar-Rasul azungumza, akasema, ya Rasulullah, mata saa, e Mtume Mwenyezi Mungu, kiyama kitakuwa lini? Ar-Rasul hakumjibu, akaendelea na mazungumzo yake, akakaa. Alipokaa chini, na yeye alikuwa na swali la mkera, kiyama kiyama, na ni mtu amesilimu, akataka kujua kiyama kitakuwa lini. Akainuka mara ya tatu, akamkatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Sasa watu wakaanza kumwangalia kana kwamba wanakasirika naye. Alipoona watu wamwangalia, ni kama mtu ainuke aniulize swali, nimpuuze, ainuke mara pili aniulize swali, mara tatu akainuka, watu waambiwe kaa chini, huna adabu, sio? Sasa masahaba kana kwamba hawakufurahia, yomkatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, he's interrupting.
Alipoona watu walivyomwangalia akaamua kukaa chini. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoweza kufarighi na kueleza yote aliyokuwa nayo, akauliza, aina alladhi kana yasalu ani saa, yuko wapi yule ambaye alikuwa akiuliza juu ya kiyama? Akawa ni mwenye kuuliza swali lake. Rasul akamuuliza, ulikuwa na swali gani? Mimi sasa nishamaliza kuzungumza. Na hii ni katika adabu, mtu anapozungumza usimkatize. Una swali, ngoja amalize kisha uulize swali. Basi huyu sahabi akasema, ndio mimi ya Rasulullah. Akamuuliza, swali lako ulikuwa uliza juu ya nini? Akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, mimi nina swali moja, watu waambia kiyama, kiyama ipo, tujiandae na kiyama, sawa, lakini itakuwa lini? When is this going to happen? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jawabu, kwa sababu kiyama ni ilmu ya siri, itakuwa lini hatujui, ni ilmu ambayo Allah yajua peke yake. Inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kuna baadhi ya mambo na baadhi ya elimu Mwenyezi Mungu amekataa tujue, amejiwekea yeye mwenyewe, hajashare na mtu. Katika elimu ambayo Mwenyezi Mungu hajashare na mtu, kwa sababu mpaka Allah akufundishe huwezi kujua. Allama al-insana ma lam ya'lam, mpaka Allah atoe idhni ndo utajua. Lakini kuna baadhi ya mambo Allah amewanyima viumbe, amejiwekea yeye mwenyewe. Hata Mtume Muhammad amenyimwa. Katika hii aya, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu amejifichia elimu ya kiyama miongoni mwa elimu nyingine. Katika hali kama hii, Ar-Rasul hakuwa na jawabu, lakini kuna jambo muhimu kuliko wewe kujua kiyama itakuwa lini, whether you believe it or not, sawa uamini usiamini, kiyama ipo na itatokezea na itakuja. Muhimu, Ar-Rasul akamuuliza swali kwa swali, mata saa, kiyama itakuwa lini? Ar-Rasul akamuuliza madha a'adatta laha, wewe umejiandaa na nini? Hiyo ndo muhimu, hiyo ndo atakana ikushughulishe. Mimi sijui kiyama itakuwa lini, lakini nitakwambia kinachokuwa muhimu kwako ambayo atakana ujue ni kwamba umejiandaa vipi na kiyama. Hilo ndo natakana, that is the most important question. That is more important. Hiyo ni muhimu kwako kujua kuliko kujua kiyama itakuwa lini. Muhimu ni kwamba leo kiyama ikitokezea, mimi ni mtu wa peponi ama ni mtu wa motoni? Umeandaa nini? Ar-Rasul akamuuliza madha a'dadta laha, umejiandaa vipi na kiyama? Qala la shay ya Rasulullah, sina mengi nimeandaa. Bali katika baadhi ya riwaya alieleza, ya Rasulullah, mimi ni mtu nimesilimu jana na leo, sina jihad nyingi, wala sina sadaka nyingi, wala sina Ramadhani nyingi nimefunga, wala sina, nimesilimu juzi juzi tu. Lakini leo kiyama ikitokezea, kitu kimoja mimi nakuahidi ambacho nitakuwa nimeandaa. Akasema, ya Rasulullah, illa la shay, sina kitu mimi, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Ambaye Rasulullah, mimi sina amali nyingi, nimesilimu jana na juzi. Tena akataja sina jihad nyingi, mlipoenda vita vya Badr mimi nilikuwa bado sijasilimu, nilikuwa kafiri. Vita vya Uhud, hivi vita mlipoenda mimi jihad nyingi sikuhudhuria. Ramadhan nyingi mimi sijafunga, Lailatul Qadr nyingi mimi sijawahi, nimesilimu jana na juzi. Sina sadaka nyingi. Lakini leo mimi nikifa katika hali hii, ukiniuliza nimeandaa nini, mimi nitakwambia nimeandaa kitu kimoja, inni uhibbu Allah wa rasulahu. Na kuahidi ya Rasulullah, mimi nakuhakikishia kitu kikubwa leo nimeandaa ni kwamba nampenda Allah na nakupenda wewe mtume wake. Ar-Rasul akamwambia, anta ma'a man ahbabt, wewe basi uko pamoja na wale uliowapenda, uko pamoja na wale ambao uliowapenda. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, fa ana uhibbu an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Asema Anas ibn Malik, mimi nampenda. Anas ndo anatusimulia kisa hichi. Asema alipouliza huu swali lilikuwa lipi? Asema tulifurahi aliposema Rasul, almar'u ma'a man ahab, Mtu yuko pamoja na wale ambao unawapenda. Ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe na nampenda Allah. Ar-Rasul akamwambia basi uko pamoja na wale unaowapenda. Anas akasema wallahi mimi nampenda Mtume Muhammad na nampenda Abu Bakar na nampenda Umar, na natarajia kwa mapenzi yangu kwao nitakuwa pamoja na wao, hata kama sijafanya mengi kama vile walivyofanya, lakini kwa mapenzi yangu kwao najua nitakuwa pamoja na wao. Ulama wakasema anayempenda Mtume Muhammad hamumswalie. Naam, watu Masjidil Huda hamumswalii Mtume eh? Anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi atakuwa pamoja naye. Na hii hadithi ni dalili. Hasa wewe jiulize, wampenda nani katika wanadamu? Wampenda nani? Wampenda Messi? Wampenda Cristiano Ronaldo? Wampenda mwimbaji? Wampenda mwanasiasa? Wampenda tajiri? Wampenda nani? Wampenda nani? Ujue siku ya Kiyama utakuwa pamoja na wale ambao unaowapenda. Ikhwani fillah, kuna kijana mmoja ampenda mwimbaji mmoja, na kijana huyu namjua mwimbaji huyu, he's a rapper, well known rapper. Na katika hali ya huu kijana kuweza kuthibitisha mapenzi yake, huu kijana kuthibitisha mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afwan, mwimbaji alikuwa akimpenda mwimbaji, na huu kijana namjua, maneno yake mazito, nataka uangalie mtu anapompenda mtu anakuwa vipi. Kuna mwimbaji mmoja rapa, tukiwa wadogo tulikuwa tukimsikia, aitwa Tupac Shakur. Huyu akasema nampenda sana Tupac Shakur, akaingizwa jahannam, niko tayari kuingia pamoja naye, mahali yuko mimi niko naye. Kalima adhima, kalima adhima, kalima adhima. Hasa wewe jiulize, wampenda nani? Ni nani umemweka katika moyo wako? Je, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi ikiwa wampenda, bishara ni kwamba utakuwa pamoja naye. Na Mtume Muhammad yuko wapi? Yuko Jannatul Firdaus al-A'la. Ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wakasema anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa pamoja naye. Nimeeleza, nitaeleza sababu nane, sababu nane, sio? Sababu ya kwanza ni mahaba, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili ni kumfuata, ni kumfuata. Huwezi kusema wampenda mtu na humsikizi. Huwezi kusema wampenda mzazi wako, mi napenda mama, nampenda mamangu, nampenda babangu na wamsumbua, haingii akili. Sijui kama tuelewana. Unapompenda mtu uko tayari kumridhisha na kumfurahisha, uko tayari kumsikiza na kumfuata. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuthibitisha mapenzi yako kwake, kuna alama. Alama ya kumpenda mtume ni kwamba utamfuata na kumsikiza na kumwiga sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sababu ya pili ya kuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumpenda na kumfuata. Ushahidi ya kwamba mapenzi hayatoshi peke yake na pia kumfuata itakuwa ni sababu ya wewe kuwa pamoja naye ni hadithi iliyokuja katika Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah inni la uhibbuk. Alikuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasul Allah, mimi nakupenda. Kisha akasema, ila mimi nikiwa nakutamani hapa duniani naja na kutafuta msikitini, nauliza Rasuli yuko wapi? Yuko sehemu fulani, naja na kuona na kusikiza, nasikia raha. Lakini mimi nina huzuni, huzuni wangu, na huzuni moyoni, kwa sababu hapa duniani nikikutamani naja kukuona, naambia yuko msikitini, naja nasikia yuko uwanjani, naja nasikia yuko sehemu fulani, naja kukutafuta. Ama kesho akhira, na ninavyokupenda Mtume wa Mwenyezi Mungu, mara nishindwe kukuona wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ukiwa peponi, mara mimi niwe motoni, nitakuona vipi na mimi nakupenda? Au niingie peponi, wewe utakuwa kule juu na mimi nitakuwa peponi kule chini chini, na natamani nikuone, itakuwaje?
Duniani hapa I have a solution, nikikutamani naja kutafuta, ama kesho janna, wewe ukiwa kule juu na mimi nikiwa chini, natamani nikuone itakuwaje na nakupenda. Au zito zaidi, wewe ukuwe kule juu na mimi niwe kwingine, kwingine bimaana moto wa jahannam, itakuwaje ya Rasulullah? Duniani nina suluhisho ya mapenzi yangu ni kwamba kila nikikutamani naja kukuona. Ama akhira utanipa suluhisho? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akashindwa kumjibu kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu hajibu bila wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Falam yarudda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'a, hakumjibu lolote, akamnyamazia kwa sababu he didn't have an answer, mpaka Jibril akashuka. Aliposhuka akashuka na jawabu, ni nani atakayekuwa pamoja na Mtume Muhammad kesho akhera, na ni nani atakuwa si pamoja na Mtume Muhammad, atakuwa pamoja na Nabillahi Ibrahim na Musa na Isa, atakuwa na mitume hao wote. Hasa jawabu imekuja kutatua shida moja. Je, namtamani Mtume Muhammad? Allah akatoa jawabu ya kutatua kila shida. Wacha mtume wangu Muhammad, mitume wote utakuwa pamoja nao ikiwa utaweza kufanya hili. Lipi? Ikiwa utakuwa uko tayari kumsikiza mtume wangu na kumfuata, uko tayari kumsikiza Mwenyezi Mungu na kumfuata, uko tayari kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo hii mapenzi alikuwa nayo huu sahaba hakuambiwa kumpenda yatosha, akapewa jawabu na Mwenyezi Mungu. Sheikh anasema soma aya, sio?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
Jawabu kutoka Allah. Jawabu wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jawabu lenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa suluhisho ya kwamba wacha kuwa pamoja na Mtume Muhammad, utakuwa pamoja na mitume wote kuanzia Nabillahi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim mpaka mitume wa mwisho kuanzia Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad. Utakuwa pamoja na mitume wote, utakuwa pamoja na waja wema, utakuwa pamoja na siddiqin kama Abi Bakr Siddiq, utakuwa pamoja na salihin. Watu wote wa janna utapewa access. Mtu yote wa janna yuko ndani, wataka kumwendea, utapewa access umwendee, lakini shart, waman yutii llaha war rasul, atakayemtii Allah na mtume wake. Allah amekuambia fanya hivi, nitafanya. Waqimu sala, nitasimamisha swala. Allah amenikataza nisifanye zina, nisikaribie zina, wala taqrabu zina, sam'an wa ta'a. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameniamrisha nifanye jambo, nitafanya. Ar-Rasul amenikataza sallallahu alaihi wasallam nisifanye jambo, sifanyi. Hasa hii ni bishara unapomsikiza Allah amesema sami'na wa ta'na, Mtume amesema sami'na wa ta'na. Zawadi ambayo Allah anakupa ni kwamba uko na kadi access ya kumwendea mtu yoyote janna, kuanzia mitume wote, masahaba wote, as-siddiqin, aliyekufa jihad, ash-shuhada, wataka kumwendea Hamza, as-salihin, waja wema wote wa Allah, kuanzia Allah umbe mbingu, kuanzia Nabillahi Adam mpaka kiyama. Umesikia sira ya mtu fulani, umetamani kumsikia juu ya Umar bin Abdul Aziz ambaye alikuwa katika waja wema wa Allah, alipitia juu ya ardhi hii. Asema Umar bin Abdul Aziz yuko wapi? Katika salihin, wamwendea. Allah yukupa access, kadi ya kukuruhusu kwenda kokote kwa mtu yoyote. Ya Allah. Kisha Allah sema Wa hasuna ulaika rafiqa, iliyoje vizuri kwamba una marafiki kama hao ndani ya janna. Can you imagine Mtume Muhammad ni rafiki yako katika janna? Kisha Allah asema dhalika alfadlu min Allah, hii ni fadla kutoka kwangu. It's a favor I'm doing for you, not that we deserve it. Si ati kwamba twastahiki, lakini Allah asema ni khairi nimeamua kuwapatia, ni fadla juu yangu, yani ni neema nimeamua kuwapatia. Na Allah ni mwingi wa kujua, kwa sababu ajua tunavyompenda Mtume Muhammad, ajua tunavyomtamani, ajua tunavyotaka kumuona. Allah yajua kwamba maadamu tumemkosa duniani, kwa elimu yake ametupatia njia kuwa pamoja kesho akhera. Sallu alayhi. Allahumma salli. Kando na kumpenda Allah, sababu ya pili kumsikiza na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya tatu ni kukithirisha swala kwa wingi. Waswali swala tano za faradhi, lakini ukaamua kuongeza swala za ziada, sawaan ni ya qablia au baadia mchana, sawaan iwe ni dhuha, sawaan iwe ni qiyamul layl, sawaan ni tahiyatul masjid. Wewe hutosheki na swala tano za faradhi, umeamua kuongeza hizo swala zaidi za ziada. Hii ni sababu ya kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna hadithi yenye kueleza sababu hii. Tukisema hii ni sababu, lazima tutoe dalili, sio? Kuna ushahidi gani ya kwamba anayeongeza swala za sunna za ziada itakuwa sababu ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadith fi sahihi Muslim, hadithi ya Rabi'a ibn Ka'b radhiyallahu, Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami radhiyallahu anhu. Huu Rabi'a ni sahabi ambaye aliyekuwa akipenda kumfanyia khidma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumhudumia, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akienda safari hayuko nyumbani, akienuka kuswali swala za usiku ama akitaka kwenda haja chooni, aona ashaekewa maji yake ya kutawadhia, ashaekewa mswaki wake, kila kitu ashaandaliwa. Jambo lizuri, jambo kheri. Hasa Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, sahabi huyu alikuwa akingoja fursa, Ar-Rasul akitaka kitu yeye ndio yafanya. Kiasi cha kuwa Ar-Rasul alikuwa hasumbuki, akitaka kitu tayari ashaletewa, akitaka maji ashaletewa, bila kabla hata hajauliza. Na hii ni kuonesha kwamba wewe ni wamtakia, wampenda huyu mtu na wamfanyia wema. Katika wema waweza kumfanyia mzazi wako ni kwamba mzazi akiamka, nani amechukua viatu vangu nini? Wewe kazi yako si kuchukua vitu, kazi yako ni kumwachia vitu mzazi, kumwandalia. Akiamka yaona kila kitu tayari ashaandaliwa. Ni katika khairi wamfanyia mzazi wako. Mzazi wako haulizi kitu, wala huongojei mzazi aulize, wafanya kabla mzazi hajauliza. Akitaka tu akiamka, ona maji ashaekewa, mswaki ashaekewa. Rabi'a Ibn Ka'b al-Aslami alikuwa na hiyo tabia. Asema kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faataituhu biwudu'ihi wa hajatihi. Asema nilikuwa nikilala siku hiyo, nilikesha pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akiamka tu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aona kwamba nishafa ataitahu biwudhui, nishamletea maji yake, wa hajati, na yale mambo anayohitaji, kama na viatu, kama ni mswaki, kama kila kitu nishampangia. Ar-Rasul alipoona akafurahi, faqala li sal, akaniambia niambie, uliza unachotaka nimwambie Allah akupe, because Ar-Rasul was happy. Nikuombee dua gani? Nikuombee dua gani? Opportunity, kwa sababu hiyo imepita, ni express, sio? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza huyo sahabi, sal, uliza wataka nini, niulize nikuombe nini? Hasa ni kama imagine umemfanyia kitu mzazi wako, umemfanyia khidma mpaka mzazi akafurahi, akaambia mwanangu, niambie nikuombe nini kwa Allah. Mamako akwambia mwanangu, niambie wataka nini nikuombe kwa Allah. Au babako akwambie mwanangu, niambie wataka nikuombe nini kwa Allah. You'll be very happy, kwa sababu wajua katika dua ambazo Allah anakubali, dua ulwalidu liwaladi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watatu dua zao Allah harudishi, inakubalika. Mmoja katika hao watatu ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Hasa huyu anayeuliza sal, sema wataka nini nikuombee, si mzazi, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu sahabi akakaa akafikiria, akasema as'aluka murafaqataka fil janna, nataka ni rafiki yako niwe pamoja na wewe janna, kama vile tuko pamoja hapa duniani, kule ukiingia janna mi pia niingie na niwe pamoja na wewe. Ar-Rasul akamwambia aw ghaira dhalik, Labda unataka lingine. Faqultu huwa dhak ya Rasulullah, sita hii opportunity, labda una mambo mazito hapa duniani, labda kuna jambo lingine unataka. Ambia la, huwa dhak, hiyo hiyo ndo nataka. Basi Rasul akamwambia, mimi niko tayari kukuombea, lakini kuna jambo lazima ufanye ili uwe pamoja na mimi kesho akhira. Akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, na wewe naomba unisaidie wewe kwa kuswali sana na kumsujudia Allah sana, kwa sababu kila ukimsujudia Allah mambo matatu yanafanyika. Kila ukimsujudia Allah, jambo la kwanza wafutiwa dhambi, jambo la pili wapata thawabu, jambo la tatu Allah yakunanyua daraja daraja daraja. So unaposujudu basi daraja yako ya janna inakuwa juu. Na jambo la nne, kila unaposujudu wamtia wivu na kumuudhi shetani, kwa sababu shetani hulia sema, mimi niliamrishwa na Allah ni sujudu nikakataa, na huyu mwanadamu umeamrishwa na Allah sujudu akakubali. Kwa hivyo ulama wakasema miongoni mwa sababu ya kuwa pamoja na Allah au kuwa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kuswali sana. Usitosheke na swala tano za faradhi, ongeza swala za sunna. Sababu ya nne ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe ni mtu wa swali, wajaribu kuwa na uhusiano mzuri na Allah, lakini ikija wanadamu hujui kukaa nao, wawaudhi wanadamu, wawasumbua. Usiwe hivyo. Ukiwa na husnul khuluq, tabia njema, wajua kukaa na watu vizuri, huudhi mtu, huudhi mtu kwa ulimi, huudhi mtu kwa mkono, hudharau mtu, bali wakuwa ni mwenye kumsaidia mtu na kumfaa kwa hali na mali na uche, kila njia za kumfaa mwanadamu, wewe uko katika mstari mbele. Wapokea watu vizuri na kuwa na subra na watu, husnul khuluq, kustahimilia. Kuna baadhi ya watu katika familia yako huwezi kuwakata, lakini wakusumbua, utasemaje? Ni ammi yako, ni shangazi yako, ni habari yako, utamkata? Huwezi. Sabr. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ammi yake Abi Lahab, amsumbua. Hata siku moja shai kumpiga ammi yake, hata siku moja shai kumtukana adhari yake, abadan. Kuna baadhi ya watu wako katika maisha yako ni mtihani kwako. Kwa hivyo huwazungumzishi vibaya, huwapigi, bali wengine wanaweza kufika hadi mpaka wanakufanyia sihiri. Utafanyaje? Isbir. Ammi yako utafanyaje? Shangazi, familia yako. Kuna baadhi ya watu utakuwa na subra. Fasabrun jamil, fasabrun jamil. Kwa hivyo husnul khuluq, ukiwa na tabia njema, wewe si mtu wa kuswali peke yake, lakini pia waishi na watu vizuri, huwasumbui, wawasaidia wanaokusumbua, wakuwa na subra na wao, na zaidi unakuwa ni mwenye kupokea watu vizuri kwa uso wa furaha. Tabia nzuri ukiwa nayo utakuwa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kesho janna. Bali Allah yuwapenda na Mtume yuwapenda watu kama hao. Hadithi iliyokuja katika Sunan at-Tirmidhi, hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinukum akhlaqa. Katika watu ambao Rasul sallallahu alayhi wasallam yawapenda zaidi siku ya Kiyama, ambao watakaokuwa karibu naye. Angalia maneno haya, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah. Asema katika watu ambao nawapenda zaidi, ambao watakokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni watu ambao watakokuwa na tabia njema zaidi. Kwa hivyo siku ya Kiyama, kila unapokuwa ni wenye kukaa na watu vizuri, waishi na watu vizuri, ndo sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya ngapi hiyo? Sababu ya ngapi? Imetosha ama niongezee? Tayib. Sababu ya tano ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni unapokuwa ni mwenye kumswalia Bwana Mtume kwa wingi. Sallu alayhi. Ushahidi upo katika hadithi Jami' Tirmidhi, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala awla an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salatan, awla an-nas bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salatan. Asema al-Imam Munawi rahmatullah, maana inna awla an-nas bi yawm al-qiyamah Ay aqrabuhum minni yawm al-qiyamah wa awlahum bi shafaati wa ahaqquhum bil ifadati min anwa'i al-khairat wa daf'i al-munkarat aktharuhum alayya salatan. Watu ambao wana haki zaidi, watakokuwa karibu na mtume zaidi, watakaofanya kupata shafaa ya mtume zaidi ni wale ambao wanamswalia mtume kwa wingi. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim. Sababu ya ngapi hiyo? Ya tano. Zimebakia ngapi? Tatu. Sababu ya sita ya kuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama na kuwa pamoja na yeye kesho akhira na kuwa karibu naye ni pindi unapomwona yatima ukamchukua, ukamwangalia, ukasimamia mahitaji yake, basi utakuwa pamoja na mtume kesho akhira. Hadith iliyokuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Sa'd radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul asema ana wa kafilu al-yatimi fil jannati hakadha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ana, mimi, wa kafilu al-yatim, yule ambaye anayechukua majukumu ya yatima. Yatima mtu ambaye babake amekufa na ni mdogo hajabalighi, ukasema huyu mtoto mahitaji yake ni kwangu, babake hayupo, mimi ndo babake, mahitaji yake juu yangu, chakula chake juu yangu, mavazi yake juu yangu, afya yake hospitali juu yangu, elimu yake juu yangu, mavazi yake juu yangu, idi yake juu yangu, mimi ndo babake kuanzia leo. Ukamchukua yatima ukasema huyu mimi nimechukua masuhulia yake. Allah amemchukua babake, hana baba, mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo sponsor wake. Ukachukua majukumu yake. Ar-Rasul asema ana, mimi, wakafilu yatim, anayechukua majukumu na kafala ya yatima, fil jannati hakadha, tuko janna hivi pamoja. Asema wa ashara bisababati wal wusta. Ar-Rasul akaashiria kidole cha sababa ash-shahada wal wusta cha katikati, akasema tuko hivi, mimi naye tuko hivi, tuko hivi. La ilaha illa Allah. Waonaje kama unajua yatima, wamjua yatima yote ambaye hana baba, yatima ambaye hajabalighi, unaje kuanzia leo uanze kumwangalia? Hana baba, uchukue nafasi ya babake, kumlisha, kumvisha, kumtibu, kumsomesha, kumsimamia maisha yake. Kwa lengo gani? Na huyu angalieni yatima, hawi yatima kwa muda mrefu mpaka abalighi, atakuwa ashamaliza kuwa yatima. Mtu ubalighi na miaka mingapi? Labda miaka 12, miaka 15, it depends. Sasa umempata mtoto miaka 9, ukasema huyu mimi nitamchukua mpaka abalighi. Akabalighi akiwa na miaka 12. Kwa hivyo umemshikilia kwa muda miaka mingapi? 3. Hiyo miaka mitatu ukachukua majukumu yake, kumlisha, kumvisha, kumsomesha, kumtibu, idi yake, mavazi yake, mpaka akabalighi. Malipo ni kwamba wakuwa pamoja na Mtume fil jannati hakadha, asema janna tuko hivi, akaashiria bil sababati wal wusta, kidole cha sababa cha shahada na wusta cha katikati, akasema tuko janna hivi, tuko janna hivi. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atuwafikie, Mwenyezi Mungu atuwafikie. Sababu ya ngapi hiyo? Ya sita. Sababu ya saba, aweza kuwa ya kwamba hauna uwezo wa kusimamia mayatima, lakini Allah amekupa watoto wa kike, watoto wasichana. Na wanadamu huona kwamba hasatan wanaume, hasa zamani, waona wasichana ni stress. Lakini leo wale ambao waliwalelea wasichana wao vizuri wanajua faida ya wasichana, wana huruma zaidi kuliko wavulana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa bishara kama ilivyokuja katika Adabu Mufrad. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ala jariyatayn hatta tudrika dakhaltu ana wa huwa fil jannati kahataini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote ambaye atakayesimamia watoto wawili wa kike, watoto wawili wa kike, watoto wako ukawasimamia mpaka wakabalighi, ana mimi wa huwa na huyo, fil jannati kahataini, janna tutakuwa hivi. Bali katika riwaya imekuja man kana lahu ukhtani, Yule ambaye anayekuwa na madada wawili, labda hujapata watoto wa kike, but you have two sisters, au ibnatani, ama una watoto wasichana wawili, watoto wako wawili ama dada zako wawili. Wewe mwanamme ukasema nitaangalia dada zangu wawili, ama wewe mwanamke, wewe ndio first born, ukasema hawa wasichana dada zangu wawili nitawalea niwaangalie. Man kana lahu ukhtani au ibnatani fa ahsana ilayhima kuntu ana wa huwa fil jannati kahatayn. Asema anayekuwa na watoto wawili wa kike ama anayekuwa na madada wawili wa kike, fa ahsana ilayhima, akawafanyia wema, akawaangalia, akachunga hijabu zao, akachunga heshima yao, akachunga mavazi yao, akachunga dini yao, akachunga afya yao, akawasomesha, akawafanyia wema hawa wasichana wawili, sawa ni wake ama ni wa babake, ni dada zake wawili. Kuntu, basi itakuwa ana mimi, wa huwa na huyo, fil jannati kahataini, tutakuwa wawili. Kwa hiyo unapokuwa na watoto wawili wa kike ukawalea vizuri kwa dini, kwa heshima, kwa stara, hawa wasichana wawili watakuwa sababu ya wewe kuwa pamoja na Mtume kesho jana. Mwasema mwapenda vijana, angalieni kuwalea wasichana vizuri, thawabu iliyoko. Sababu ya ngapi hiyo? Sababu ya nane, unapotaka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho janna, basi muombe Allah akupe. Ad-dua ndo sababu ya nane. Kuna ushahidi ya kwamba dua ni sababu ya wewe kuwa pamoja na Mtume kesho janna? Naam. Ushahidi wa hadithi iliyokuja Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kalivyokuja katika Musnad Imam Ahmad. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini, nafikiri ilikuwa muda wa usiku, aliingia yeye pamoja na Abu Bakar na Umar, wakiwa ngapi? Watatu. Wakifika pale, Ibn Mas'ud yusalli, ikawa Ibn Mas'ud yusali. Na unajua mtu akiswali qiyamul layl sauti inakuwa juu, sio? Wa idha huwa yaqra'u an-nisaa, surat an-nisaa, yasoma surat an-nisaa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakutoka, alikuwa akipenda Qur'an. Aliposikia Qur'an yasoma, Ar-Rasul akakaa kumsikiza mpaka alipomaliza Ibn Mas'ud, akaanza kuomba dua, akaanza kuomba dua. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yuko nyuma yake na hasikii Ibn Mas'ud. Ar-Rasul alipofurahi namna anavyosoma Ibn Mas'ud, na Ibn Mas'ud ameanza amemaliza kuswali, mwajua salatu al-witr, sio vile tunavyosema Allahumma hdina fiman hadait. Ikawa Ibn Mas'ud kuna dua moja yuarudia yuarudia, Ar-Rasul hasikii ni dua gani, na Abu Bakar hajui ni dua gani, wala Umar, lakini wako nyuma wanamsikiza Qur'ani yake na wameona kwamba ghafla ameanza kuomba dua. Ar-Rasul hapo yasema is'al tu'ta, is'al tu'ta, is'al tu'ta. Ya Ibn Mas'ud, omba omba, ya Rabbi mpatie anachokiomba, ya Rabbi mpatie anachokiomba, ya Rabbi mpatie anachokiomba. Is'al tu'ta, omba Allah akupe, omba Allah akupe. Ya Allah. Ibn Mas'ud hana habari. Abu Bakar, Umar, Ar-Rasul wako nyuma, wakafurahi. Ar-Rasul akamwambia Abu Bakar na Umar, man sarrahu an yaqra al-Quran ghaddan kama unzil falyaqra biqiraati Ibn Ummi Abd. Kama kuna mtu angependa asome Quran namna ilivyoshuka kwa Allah, kama vile Jibril alivyonisomea, basi asome kama vile Ibn Mas'ud alivyosoma. Ilipofika asubuhi, falamma asbah, Abu Bakar akaenda kumpatia bishara Ibn Mas'ud, dua yako uliomba jana hiyo imeenda, hiyo imeenda, imekubalika. Lakini Abu Bakar akamwambia, si uniambie ulikuwa unaomba nini? Nataka kujua tu. Ma sa'alta Allah bariha, jana usiku ulikuwa unaomba Allah nini? Akaambia, qultu, nilikuwa namuomba Allah dua hii nikirudia, Allahumma inni as'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi a'la jannati al-khuld. Asema nilikuwa namrudia dua namuomba Allah dua hii mara tatu. Allahumma ya Allah inni as'aluka, mimi nakuomba imanan la yartad, unipe imani ambayo itakuwa na nguvu mpaka nisirudi nyuma, kwa sababu kuna watu leo yaswali kesho haswali. Kuna mtu leo ni mu'min kesho ni kafiri. Kuna watu wanabadilika.
Mimi naomba imani yangu nipe, nisirudi nyuma, niwe tu nasongea mbele. Imanan la yartad, imanan ay la yarji, wa na'iman la yanfad, na unipe neema la yanfad ay la yanqati, nipatie neema ambazo hazikatiki. Waweza kupewa neema ikakatika, sio? Waweza kupata kazi, kazi ikakatika. Waweza kupata afya, afya ikakatika, ukawa mgonjwa. Hizi ni neema, na kuomba unipe neema isiyokatika, ay la yanqati, naiman la yanqati. Wasaluka, na kuomba murafaqati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jannati al-khuld, na unijalie niwe pamoja na Mtume Muhammad, tuwe kule pamoja katika janna iliyokuwa juu. Sasa hii ni dalili ya kwamba Ibn Mas'ud kama alivyokuwa pamoja na Mtume duniani atakuwa pamoja na nani Mtume kesho akhira, kwa sababu ar-Rasul akiwa nyuma asema ya Rab, alichoomba mpatie, alichoomba mimi sijui ni nini, lakini kila alichoomba mpatie. Si ni neema hiyo? Ulama wakasema sababu ya nane ya kuwa pamoja na Mtume ni ad-dua. Na mimi namalizia kwa dua hii: Allahumma inna nas'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi a'la jannati al-khuld. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.